Ujumbe huu nimepata vita ya kutosha sana. Wale wahubiri wanaweza kujua vita ya kutosha, vita ya kutosha. Lakini Bwana alinikumbusha kitu kimoja tu, akaniambia mpinge shetani. Nikarudi kwenye kitabu changu, Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Usiache kusoma kile kitabu. Mimi mwenyewe kinanifungua na kinanipa mambo ya ajabu. Mungu akaniambia mpinge shetani. Nikaacha business zote, nikaanza kupingana na maroho ya giza. Nikwambie tu kitu kimoja. Tumeshawahi kuwaombea watu hapa wanalipuka mapepo, wanasema hatutaki huyu aimbe. Kama mapepo na mizimu hawataki mtu aimbe, unafikiri mapepo na mizimu watataka mtu aihubiri kweli ya Mungu? Hawataki. Vita. Lakini tunamshukuru Mungu atupaye kushinda katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe kama mnavyofahamu waliokuwa wiki ya jana kinasema, kwa Kiingereza tumeweka namna hii kama itakuwa ndio tafsiri sahihi, change management. Na kwa Kiswahili tumeweka nasema mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Hii ni sehemu ya pili. Mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Na vifungu vya maandiko tulivyokuwa tunavisimamia vinatoka kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Glory be to God. Sasa tukasema mabadiliko ni kitu ambacho hakiepukiki katika maisha ya mtu, katika maisha ya familia, katika maisha ya taasisi au katika maisha ya taifa. Chukua hiyo. Mabadiliko hayaepukiki kwa sababu tulisema yamekuwa designed na Mungu, na ndio maana hapa anasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Anaonyesha maisha ya mwanadamu yamejaa vipindi vya mabadiliko mpaka anakufa, vipindi vya mabadiliko kwenye maisha yake. Vipindi vya mabadiliko vinapotokea, mtu anatakiwa awe na uwezo wa kuvitawala, wa kutawala kile kipindi cha mabadiliko. Sasa ukiangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, neno kutawala maana yake nasema ni kumudu jambo kwa kiwango cha juu. Kutawala ni kumudu jambo kwa kiwango cha juu. Manake unapolimudu, manake hilo jambo halikuletei shida. Manake unataka kunufaika na hilo jambo. Kama uko kwenye kipindi cha kulia, tawala kipindi cha kulia. Maana yake ukimudu kipindi cha kulia kwako katika hali ya juu. Kama uko kwenye kipindi cha kucheka, ukitawala kipindi cha kucheka, ukimudu kwa hali ya juu, maana yake unufaike na hicho kipindi, lakini usiathirike na hicho kipindi. Glory be to God. Kama umeingia kwenye kipindi cha kuolewa, tawala hicho kipindi kwa uwezo wa hali ya juu, ukimudu. Kama umetoka kwenye ndoa, unajua sio kila anayetoka kwenye ndoa anatoka kwa hiari yake. Inawezekana mwenzake ndio amekuwa sio mwelewa, kwa hiyo umejikuta kwamba uko nje ya ndoa, kwa sababu ambazo Hazihusiani na wewe, ziko nje ya uwezo wako. Tawala hicho kipindi ambacho uko nje ya ndoa. Maana yake ukimudu kutawala ni kumudu jambo kwa kiwango cha hali ya juu. Ukimudu hicho kipindi kisikuletee uharibifu, bali kikuletee manufaa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asipokuwa na uwezo wa kutawala mabadiliko, asipokuwa na uwezo wa kutawala mabadiliko yaliyotokea katika ndoa, katika huduma, katika maisha, maana yake kuna vurugu fulani itakuwa imeingia. Lakini akiweza kutawala, maana yake atakuwa anapata funzo kwenye kile kipindi cha mabadiliko. Atapata kitu cha kujifunza kitakachomletea manufaa, kitakachomletea faida, iwe kwenye taifa, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha ya mtu binafsi. Na ndiyo maana tumesoma kwenye Mhubiri sura ya 3, Mungu anaonyesha jinsi mabadiliko yalivyotawala maisha ya mwanadamu. Kuna vipindi vinabadilishana tu, kinatoka kipindi cha kulia kinakuja kipindi cha kucheka, kinatoka cha kucheka kinakuja cha kulia, kinakuja kipindi cha kupanda, kunakuja kipindi unang'oa, kunakuja kipindi sijui ni mbadilishano wa matukio na hali katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wiki iliyopita tulieleza tukafika pale mahali anaposema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Sasa nikawa na kuchambulia baadhi ya vipindi ambavyo vinaelezwa kwenye hii Mhubiri sura ya ngapi? Sura ya 3. Nagusa tu vipindi vichache vichache. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kile kipindi cha kulia. Tulisema kwamba kipindi cha kulia kinapokuwa kimekuja kwenye maisha yako, hakuna mtu asiyelia. Unalia kwenye ndoa, unalia ukiwa nje ya ndoa, unalia kama mwanafunzi, unalia sijui kama mchungaji, unalia sijui kama mzee wa kanisa, unalia kama mtoto, unalia kama yani kipindi cha kulia kimeingia kwenye maisha yako. Unatakiwa ukitawale. Ulie kama mtu mwenye matumaini, lakini usilie kama mtu aliyepoteza nini? Aliyepoteza matumaini. Bwana asifiwe sana. Na nikakueleza kwa kinagaubaga, lakini nataka leo nimalizie kwenye hiyo hali ya kulia kwa andiko linalotoka kwenye, kabla sijaingia kwenye kipindi cha kucheka, kwenye andiko linalotoka kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya 30, sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema namna hii: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negev na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Imagine, wanaleta mabadiliko. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi, angalia maneno haya, na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Come on. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Yezreel na Abigail aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu, angalia, watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu za hao watu waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Glory be to God. Biblia inaeleza mkasa huu kwamba Daudi alichukua majeshi ya watu wake Wakaenda kumsaidia mfalme wa Wafilisti kupigana na maadui zake. Wakati wametoka wamekwenda huku nyuma, likaingia jeshi la maadui likapiga ule mji wa kina Daudi waliokuwa wameweka kambi. Wakapiga moto, wakawateka wakina mama, wakawateka mabinti, wakawateka na vijana, wakaondoka zao. Mabadiliko kwenye kambi ya wakina Daudi. Kina Daudi wanarudi na maaskari wake, wanakuta mji umechomwa moto, wanakuta wake zao hawapo tena, wanakuta watoto wao hawapo tena. Biblia ina rekodi mstari wa 4, wakapaza sauti zao wakalia mpaka isiwepo sauti ya kulia tena. Manake walilia, walilia, walilia. Inawezekana uko kwenye ndoa, umepaza sauti, umelia mpaka hakuna sauti ya kulia tena. Inawezekana wewe ni mtoto, familia imevurugika, unalia mpaka sauti ya kulia tena haipo. Inawezekana wewe ni mtumishi kama mimi, mambo ni magumu, umelia mpaka sauti ya kulia tena haipo. Sasa tunaona makundi mawili hapa. Tunaona kundi la kwanza ni la Daudi, kundi la pili ni la watu wake. Wale watu wake walilia bila matumaini, lakini Daudi alilia kilio chenye matumaini. Glory be to God. Watu wake walishindwa kutawala mabadiliko yaliyotokea, kwamba tulikuwa na wake zetu, sasa hatuna tena wake zetu. Tulikuwa na watoto wetu, sasa hatuna tena watoto wetu. Unajua, wakashindwa kutawala badiliko lililotokea, wakalia, unajua, wasijue cha kufanya. Na unajua unaposhindwa kutawala badiliko, unajua unakosa maamuzi ya busara, kwa sababu unalia bila matumaini. Matokeo yake wakainuka, wakachukua mawe, wakataka kumpiga Daudi. Unajiuliza swali, kumpiga Daudi mawe kutarudisha vipi watoto wako? Kumpiga Daudi mawe kutarudisha vipi mke wako? Maana hata mke wa Daudi mwenyewe ametekwa. Maana hata watoto wake wametekwa. Kwa nini mumpige kiongozi wenu mawe? Ni kwa sababu walishindwa kutawala kipindi cha mabadiliko. Oh, sikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Kuna watu wameshindwa kutawala mabadiliko kwenye ndoa zao. Kuna watu wameshindwa kutawala mabadiliko kwenye huduma zao. Kuna watu wameshindwa kutawala mabadiliko kwenye taifa lao. Matokeo yake wameshika mawe tayari kupiga waume zao. Wameshika mawe tayari kupiga wake zao. Wameshika mawe tayari kupiga wananchi wao. Wameshika mawe tayari kupiga waumini wao. Wameshika mawe tayari kupiga wachungaji wao. Ni kwa sababu wameshindwa kutawala kipindi cha mabadiliko kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie weka chini jiwe lako. Mtazame jirani yako. Nasema hivi, mtazame jirani yako. Kuna watu hawatazamani. Nasema hivi, narudia tena, niko kwenye madhabahu. Mtazame jirani yako, mwambie weka chini jiwe lako. Anasemaje? Anaweka chini au bado kalishika? Usimpige mchungaji wako na hilo jiwe. Tawala mabadiliko. Kumpiga na hilo jiwe hakubadilishi hali hata kidogo, hakubadilishi. Unaposhindwa kutawala badiliko lililotokea, unapoteza uwezo wa kumuona na kumjua adui yako. Ndiyo maana wengi wanafikiri mchungaji wao ndio adui yao, wanafikiri waumini wao ndio maadui wao. Kama ni viongozi wa kisiasa, wanafikiri wananchi wao ndio maadui wao. Nakwambia hivi, unaposhindwa kutawala hali ya mabadiliko, unapoteza hali ya kumjua adui yako. Kwa nini unampiga mawe mumeo? Ni kwa sababu hujajua adui yako ni nani. Kwa nini unampiga mawe mchungaji wako? Ni kwa sababu umepoteza uwezo wa kujua adui yako ni nani. Kwa nini unampiga mawe mkeo? Ni kwa sababu umepoteza hali ya kujua adui yako ni nani. Wale watu walipopoteza hali ya kutawala mabadiliko, walifikiri Daudi ndio adui yao, Atakuandama. Utampiga mumeo na mawe, bado adui atakuandama. Nataka niseme namna hii, oh, macho yetu yafunguke tuweze kumuona adui na kumpinga adui. Glory be to God. Lakini hatuwezi kufikia hiyo hali mpaka tumetawala kipindi cha mabadiliko. Jesus. Mwangalie Daudi. Daudi alilia, lakini alilia kilio cha matumaini. Akalia, akalia, akalia mpaka nguvu ya kulia tena haipo. Alafu Biblia inasema kwa sababu alitawala kile kipindi cha mabadiliko, akajitia nguvu kwa Bwana. Glory be to God. Wewe unalia, unajitia nguvu kwa nani? Unajitia nguvu kwa nani? Daudi alihakikisha sio mapepo yanayomtia nguvu. Daudi alihakikisha kwenye kilio chake sio majini yanayomtia nguvu, lakini Biblia inasema alijitia nguvu kwa Bwana. Maana yake alimkabili Bwana, akaanza kuomba kwamba Bwana nisaidie kutawala kipindi hiki, kwamba Bwana ninatokaje mahali hapa, kwamba Bwana ninafanyaje mahali hapa. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Kwenye kipindi cha mabadiliko, unachohitaji sio kelele nyingine, unachohitaji ni kupokea nguvu kutoka kwa Bwana ya kuweza kutawala mabadiliko. Glory be to God. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unahitaji nguvu kutoka kwa utazipata wapi? Nenda magotini, mwambie Bwana, nimepatikana na mabaya haya. Oh, ninakosa uwezo wa kujitawala. Naweza nikapiga watoto mawe, naweza nikapiga mke mawe, naweza nikapiga waumini wangu mawe. Ninaomba uwezo wa kujitawala. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Glory be to God. Alafu Daudi akajua kwamba wale wanajeshi wake sio maadui zake. Maana yake Daudi kama mwanasiasa angeweza kusema kamata hao wanajeshi wote wanaotaka kunipiga mawe, kamata hao wananchi wote wanaotaka kunipiga mawe, weka ndani, kwa sababu alikuwa na magereza, alikuwa na kila kitu. Lakini Daudi alijua ni saa ya mabadiliko imefika. Yeye alimtafuta Jehova, akamwambia Bwana, wananchi wangu sio maadui wangu, wanajeshi wangu sio maadui zangu, lakini kuna adui nimemuona. Je, nimfuate? Mungu akamwambia mfuate. Je, nitampata? Akamwambia utawapata. Daudi akachukua kikosi chake akamfuata adui, akafika akampiga na akarudisha nyara, akarudisha wake zake, akarudisha watoto wake, akarudisha vyote vilivyochukuliwa. Kama Daudi asingetawala mabadiliko, angewezaje kuwapata watoto wake tena? Kama Daudi asingetawala mabadiliko, angewapata wapi wanawake wake tena? Nataka nikwambie namna hii, mawe ulioshika kwenye ndoa yako yatavuruga mpango mzuri Mungu aliyouweka mbele ya ndoa yenu. Mawe uliyoshika kwenye kanisa lenu yatavuruga mpango ambao Mungu ameweka huko mbele. Oh, jitie nguvu kwa Bwana. Muulize kwamba Bwana, adui yetu ni nani? Yuko mahali gani? Tumfuate, mfuate kwa maombi. Glory be to God. Mawe ya leo ni maneno yako makali makali. Mawe ya leo ni matusi dhidi ya mkeo na mumeo. Mawe ya leo ni ujeuri ulionao dhidi ya mchungaji wako. Mawe ya leo ni ukaidi mchungaji ulionao dhidi ya Wakristo wako. Mawe ya leo ni tabia zako zinazovuruga umoja katika familia na katika maisha ya jamii. Hayo ndiyo mawe ya leo. Ah, Jesus. Mtazame tena jirani yako, mwambie teremsha jiwe lako chini. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuingie kwenye badiliko lingine, wakati wa kucheka. Wakati wa kucheka. Wakati wa kucheka ni wakati wa mafanikio. Wakati wa kucheka ni wakati mambo yako mazuri. Unatawala vipi kipindi chako cha kucheka? Ukicheka, hakikisha unacheka kwa shukrani. Kwenye kilio tulisema nini? Ulie kwa matumaini. Kwenye kucheka, hakikisha unacheka kwa shukrani, kwamba mambo sasa yako vizuri kwenye ndoa. Unacheka.
Bila shukurani, unajiona kwamba wewe ndio mjanja. Wote wanaoharibikiwa na ndoa zao ni kwamba tu hawana akili. Wewe ndio mwenye akili, ndio maana ndoa yako iko salama. Unacheka, huna shukurani. Sikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Cheka kwa shukurani. Ukiwaona wasio na kazi, wewe unacheka kwa sababu una kazi. Ukiwaona wasiomtolea Mungu, unacheka kwa sababu wewe una nafasi ya kutoa. Ukiwaona ambao hawana ajira, wewe, kwa hiyo kucheka ni ile katika ile unapokuwa katika ile hali ya kufanikiwa, hali ya furaha, hali hivyo, unawezaje kutawala iko kipindi cha kucheka kinapoingia kwenye maisha yako? Cheka kwa shukurani. Nikupe mifano. Angalia kwenye Luka sura ile ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 21. Hapa tunamkuta mtu mmoja aliyelima shamba lake akapata mazao mengi sana. Kilikuwa ni kipindi cha kucheka kwake, akafanikiwa. Akajiuliza akasema, nitafanya nini sasa? Akasema, nitavunja ghala zangu zote, nitengeneze moja tu, alafu niweke chakula humo. Akafanya hivyo, akatengeneza ghala kubwa sana, akaweka mazao yake yote, alafu akacheka bila shukurani. Akasema hivi, sasa nafsi yangu, una nini tena? Kaa ule unywe ufurahi, kwa sababu ya taabu yote uliotabikia vitu hivi vyote. Kwa hiyo kaa ule ufurahi. Hakucheka kwa shukurani. Mungu akamwambia usiku ule, akaja mtu akamwambia, usiku huu wenzako wanataka roho yako, na hivi vitu vyote ulivyojiwekea kwa ajili ya nafsi yako vitakuwa vya nani? Akasema hivyo ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye hajajitajirisha kwa Mungu. Hajajitajirisha kwa Mungu. Nataka nikwambie namna hii, ndoa yako ijitajirishe kwa Mungu aliye hai. Kazi yako ijitajirishe kwa Mungu aliye hai. Utumishi wako ujitajirishe kwa Mungu aliye hai. Ukiona umefanikiwa kwenye huduma, ni kipindi chako cha kucheka. Cheka kwa shukurani, usije ukafikiri ni nguvu zako. Ukiona ndoa yako ina amani na unakwenda vizuri, cheka kwa shukurani. Usiwaone ni wapuuzi na ni wajinga walioharibikiwa kwenye ndoa zao. Ukiona kwamba umesucceed kule kazini, cheka kwa shukurani. Maana yake muhusishe Mungu. Mwambie Mungu, sio kwa nguvu zangu. Mwambie Mungu, sio kwa uwezo wangu nimeweza kufika miaka hii ya ndoa, sio kwa uwezo wangu huduma yetu imefika mahali ilipofika. Oh, ni kwa uwezo wako. Ni kipindi cha mabadiliko, ni kipindi chetu cha kucheka. Lakini kwa nini tunacheka? Ni kwa sababu uwezo wako umekuwa pamoja na sisi. Kwa nini tunacheka? Ni kwa sababu Mungu wetu umetufikisha hapa. Kwa nini tunacheka? Ni kwa sababu ya mamlaka yako iliyo pamoja na sisi. Lakini kipindi cha kucheka kikifika, ukicheka bila shukurani, ninakwambia subiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 14 kule, Mungu anawaeleza kwamba mtakapofanikiwa, mtakapojenga nyumba, dhahabu yenu ikaongezeka, mtakapokuwa na fedha ya kutosha, mtakapokuwa na mifugo, anasema tafakarini, angalieni mioyo yenu isimsahau Bwana. Maana yake kwenye kipindi cha kucheka muwe na shukurani. Ukiangalia mstari wa 10 anasema nanyi mtamshukuru Bwana. Maana yake kwenye kipindi cha kucheka jifunze kumshukuru Bwana ili uweze kutawala hicho kipindi. Usipojifunza kumshukuru Bwana kwenye kipindi cha kucheka, mimi nakwambia utaharibikiwa, utaharibikiwa. Anasema mtakapoongezeka chekeni kwa shukurani. Kuna wangapi walipofika wamepandishwa vyeo, walicheka wakaongeza mke mwingine kwa sababu hela imekuwa nyingi. Walipoona wamefanikiwa wakatafuta nyumba ndogo, wakatafuta sijui wa wanaume wengine, kwa sababu ni kipindi chao cha kucheka, walicheka bila shukrani. Naonaga kule kwetu kijijini, kipindi cha mavuno mwezi wa 6 wa 7 ni kipindi cha kucheka, kipindi cha kucheka.
Watu wakishavuna mpunga na nini na nini, unashangaa kaongeza mke mwingine, anaongeza hata wake watatu, kwa sababu ni kipindi cha kucheka. Hana adabu, hana shukurani mbele za Bwana. Biblia inasema badiliko litakapotokea, umetoka kwenye kipindi cha kulia ukaingia kwenye kipindi cha kucheka, cheka kwa shukurani. Cheka kwa shukurani. Maana yake muingize Bwana pale, mwambie Bwana, ninakushukuru hapa nilipofika sio kwa nguvu zangu. Huyu mwanaume nilipotoka naye na alipofika sasa, mimi nilishindwa, lakini wewe nakuona. Huyu mwanamke nilikotoka naye na mahali tulipofika, hakika wewe ni Ebeneza. Kipindi cha kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory be to God. Sasa mabadiliko yanapotokea, watu huyapinga mabadiliko. Human being resist nothing but change. Chukua hiyo. Mtu mmoja nilisoma kwenye kitabu chake akasema hivi, 76% ya watu hupinga mabadiliko. 76. Tuko pamoja? Nakupa statistics. 72% katika kipindi cha mabadiliko, mawasiliano huwa yanavurugika, yanavunjika. Yanavunjika kwenye mabadiliko, kwa sababu mtu hataki mabadiliko, kwa hiyo hataki tena kuwasiliana na mtu mwingine kwa sababu hataki kubadilika. 72% mabadiliko yanapotokea, watu huwa wanapoteza mawasiliano. Niliona mahali fulani mchungaji aliwaambia watu tunajenga kanisa la ghorofa, sijui lilikuwa la milioni ngapi ile. Baadhi ya wazee wa kanisa waliondoka, walisema haiwezekani, mchungaji ana mambo makubwa sana, tunajenga kwa uwezo upi? Kwa hiyo waliondoka, hawakutaka mawasiliano na mchungaji tena. 72%. Mchungaji akasema sawa, lakini lazima tu dream mambo makubwa, na wali dream na waliweza kujenga. Wale walioondoka wakarudi tena wakaambia mchungaji, tunaomba radhi. Akaambia hakuna shida. Nilikokuwa naona mimi, ninyi mlikuwa hamuoni. Mkajifanya ninyi ndio mliopewa maono, mkaacha kusikiliza aliyepewa vision. Bwana Yesu asifiwe. 44% hawataki kujifunza katika kipindi cha mabadiliko. 44% hawataki kujifunza. 76 wanapinga, 72 wanaharibu mawasiliano kabisa, 44 hawataki kujifunza chochote. Hataki kujifunza chochote. Sasa kama ukichukulia idadi ya watu 200, alafu ukichukua 76%, ukichukulia 72, ukajumlisha na 44, utapata ni 96% ya watu 200 ambao wanapinga mabadiliko. Ni 4% tu ya watu wanaokubali mabadiliko. Sasa ona jinsi ambavyo swala la mabadiliko lilivyo gumu. Ndio maana nikakwambia ukitaka ushahidi, angalia kwenye ndoa yako au familia yako. Angalia kanisani. Swala la kukubali mabadiliko ni gumu, lina changamoto kubwa. Katika watu 200 ni 96% peke yake, ni 4% peke yake, 99%, 96 wanasema hatutaki, hakuna cha kujifunza, wanaharibu na mawasiliano kabisa. Sasa kama nilivyosema, mabadiliko yanapotokea katika maisha ya mtu, badala ya kujenga uwezo wa kuyatawala, watu wengi wanaamua kuyapinga, wanaamua kutokukubaliana nayo. Ndiyo maana unakuta watu hawakui, watu hawakomai, watu hawawi wabunifu, watu hawaendelei, kwa sababu kama ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele ni vivyo hivyo, hakuna badiliko. Nataka nikwambie hivi, asiyebadilika ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote tuna change. Bwana asifiwe. Hallelujah. People resist nothing but change. Watu wanaweza Wakamuua hata mtu kwa sababu ya kukataa mabadiliko, kwamba huyu anakuja kutubadilisha nini? Hii taasisi yetu ilishakaa hivi, analeta mabadiliko gani? Wanaweza wakakuua kwa sababu watu hawataki mabadiliko. Mtu anaweza akafukuza mwenzake kwenye ndoa akamwambia toka, sikutaki, kwa sababu tu hataki mabadiliko, hataki mabadiliko. Mtu anaweza akalikimbia kanisa, lakini sio kwa sababu kafukuzwa, ni kwa sababu yeye hataki mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Leo hii angalia vyama vya ukombozi katika bara la Afrika vilivyopigania uhuru, vingi havipo. Kwa nini? Kwa sababu vilikataa mabadiliko. Vilikataa mabadiliko. Mabadiliko yalipokuja wakashindwa kuyatawala mabadiliko. Leo haviko. Zungumzia KANU, zungumzia sijui nini cha Kaunda, zungumzia, havipo tena kwa sababu they resisted change. Angalia makanisa ya kihistoria makubwa makubwa ambayo nasema ni utamaduni wetu, hatutaki. Leo hii yanaporomoka, yanaporomoka. Wale watu wanaosali kwenye kanisa kwa sababu kanisa liko kwenye damu hawapo tena, hawapo. Leo mtu anaangalia wapi Biblia inafundishwa kwa usahihi, wapi naweza nikaisikia sauti ya Bwana. Hajali kwamba hii ni dini ya baba yangu au ya nani, anakwenda kutafuta mahali ambapo atakutana na Mungu aliye hai. Na hayo makanisa yana deteriorate, yanadhoofika siku hadi siku. Kwa nini? Kwa sababu hawataki mabadiliko. Ukiwaambia kumwimbia Mungu namna hii hawataki. Wanataka utembee kanisani kwa kunyata namna hii. Kama unaogopa utamkanyaga Mungu namna hii, ukirukaruka utamkanyaga Mungu namna hii. Matokeo yake watu wanaondoka, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilipokuwa na tafakari hapo, Bwana akanipeleka kwenye Hesabu sura ya 22. Utasoma kwa wakati wako, nikupe kikisa. Hesabu sura ya 22, mabadiliko. Pale tunamkuta Balaamu na Balak. Kuanzia mstari wa 19 kuendelea. Balaamu na Balak. Balak anatuma ujumbe kwa Balaamu kwamba nendeni mkamuite Balak, mwambieni nitampa zawadi, nitampa fedha, aje anilaanie wana wa Israeli. Ujumbe unakwenda mpaka kwa Balaamu. Balaamu anapata ushawishi wa fedha ile, kwamba zawadi, fedha, lakini baadaye anakumbuka, anasema hata ungenipa fedha kiasi gani mimi siwezi kuja. Lakini moyo wake ulikuwa tayari umesha inamia kwenye fedha. Wale watu wakarudi wakamwambia bwana wao, lakini akawatuma tena. Balaamu akaonekana kutaka kwenda, lakini Mungu akamwambia usiende, lakini moyo wake ukawa unataka kwenda. Mungu akaja akamwambia haya, nenda na hao watu. Unajua Mungu uking'ang'ania kitu sana, uking'ang'ania sana anakuacha uende ufanye iko kitu, alafu ukifika ukigonga mwamba utarudi tena kwake. Kwa hiyo akamwambia Balaamu, haya nenda, maana nimeona moyo wako umeng'ang'ania sana, husikii la mtu, nenda. Balaamu akachukua punda wake akapanda kiti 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 kiti. Alipofika barabarani namna hii, malaika wa Bwana akatokea na upanga namna hii, akaweka upanga namna hii. Punda akaona, Balaamu hakuona. Punda akaenda pembeni namna hii, akatulia. Balaamu hakunotice yale mabadiliko, hakutaka kuyatawala yale mabadiliko, akaamua kumpiga punda. Piga punda, piga punda, rudishe barabarani kwa nguvu. Punda akarejea. Wakaenda, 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 wakaenda. Malaika wa Bwana akaenda mbele, akasimama na upanga namna hii. Soma Biblia, mtu wa Mungu. Ina mambo mazuri hujawahi kuona. Alivyosimama na upanga namna hii, punda yule akapisha pembeni namna hii. Balaamu asijue yale ni mabadiliko na anatakiwa ayatawale ili aweze kunufaika. Anatakiwa ajifunze kitu kwenye yale mabadiliko, lakini akili hamnazo. Akapiga punda, piga punda sana.
Akamrudisha kwa lazima punda barabarani. Punda akaenda akaenda akaenda, kukafika mahali huku ni mwamba, huku ni mwamba, hakuna mahali. Unajua, malaika wa Bwana akasimama tena namna hii, punda akashindwa kwenda kulia, punda akashindwa kwenda kushoto, inabidi akakaa chini namna hii. Balaamu akampiga punda sana, akampiga punda sana. Biblia inasema Mungu, hebu sema Mungu. Mungu akakifungua kinywa cha punda, akakifungua kinywa cha punda. Punda akasema, kwa nini unanipiga? Kwa nini unanipiga mara zote hizi, mara tatu unanipiga? Balaamu akamwambia, tena nakupiga kwa sababu umenidhalilisha. Tena ningekuwa na upanga ningekuua sasa hivi, sasa hivi, bila kusubiri chochote, sasa hivi. Malaika wa Bwana, Biblia inasema akamfungua macho Balaamu. Balaamu akamuona malaika wa Bwana na upanga namna hii, akamwambia, kwa nini unampiga huyo punda wako? Akasema, mimi nimeona kwamba njia yako haiko imepotoka mbele zangu, ndio maana nimekuja kukupinga, na umshukuru huyu punda, vinginevyo ningekumaliza. Lakini punda alimuuliza maswali ya msingi Balaamu ya kumtafakarisha kwenye kipindi cha mabadiliko. Akamwambia, mimi si punda wako mimi. Balaamu akasema ndio. Akamwambia, siku zote umenipanda, umenitumia, yashawahi kutokea kama haya yaliyotokea? Nimeshawahi kukuletea ujeuri wakati wowote? Hapana. Sasa kwa nini unanipiga mara tatu zote hizi? Usitafakari hali ya mabadiliko iliyotokea. Come on. Nikawa na tafakari sana kwenye kipindi ambacho tunacho. Kwa nini ndoa nyingi zinakufa? Kwa nini ndoa nyingi zinakufa? Tuko kwenye kipindi cha mabadiliko. Mfumo dume unabadilika. Wamama zetu na wake zetu walizoea. Mnalima shamba, mmepata mavuno, baba anakuja anachukua anauza yote, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Mama anasema asante baba, asante baba, hana cha kuhoji mavuno yamepelekwa wapi. Ilikuwa kipindi ambacho baba akipata mshahara wake anajua kutumia mwenyewe, wala hana ushirika na mama, hana ushirika na mama. Na mwanamke anasema sawa baba, tunangojea huruma zako tu, sawa baba. Na ndoa za mama zetu zikadumu, zikaenda vizuri. Leo hii ni kipindi cha mabadiliko. Wanaume lazima tujitafakari, wanawake lazima mjitafakari. Wanawake wale ambao baba alikuwa akirudi saa 6 za usiku anamwambia tu hewala baba, sio wale tena. Ni kipindi cha mabadiliko. Wanauliza kwamba saa 6 za usiku unatoka wapi? Hela ulizopata umefanyia nini? Mbona hatuzioni? Ni maswali ya msingi. Ukiona hivyo ujue ni kipindi cha mabadiliko. Lazima ujue kutawala mabadiliko. Unaweza ukampiga mkeo, unaweza ukamkata mkono. Kuna baba mmoja kule Mara alimkata mke wake mkono kwa sababu tu ya kumuuliza mbona umechelewa. Akamwambia wewe unaniuliza kama nani? Chukua panga, akakata mkono. Nasikia sauti ya yule mama kama sauti ya huyu punda kwamba mimi si mke wako, si siku zote umenitawala, si siku zote nimekuwa nakupikia chakula. Kuna wakati gani niliweza kwenda kinyume na yale ulioniambia? Lakini kuna mabadiliko. Bwana ameona njia yako haijanyoka, hizo pesa unatumia visivyo, hayo madaraka unatumia visivyo. Ndiyo maana amefungua kinywa cha mimi kama mwanamke ili kutetea uzao wa tumbo langu, ili kutetea maisha ya watoto wangu. Oh, glory be to God. Mungu akarudi namna hii akanipeleka kwa wanasiasa. Nikaangalia taifa la Niger. Hebu sema Niger. Wamefanya mapinduzi kule Niger. Angalia Niger ni mfano tu. Angalia mataifa ulimwenguni kote, siasa za ulimwenguni kote. Watawala walizoea, akifanya vibaya, akifanya vizuri, wananchi wanasema sawa, zidumu fikra za kiongozi wetu, zidumu fikra za kiongozi wetu, vyovyote anavyofanya. Kwa hiyo wamefika mahali wananchi Fikra za kiongozi. Matokeo yake, badala ya viongozi kujua kwamba saa ya mabadiliko imeingia, wao wanapiga wananchi wao, wanawafunga wananchi wao, wanawateketeza wananchi wao. Mungu anafungua vinywa vya wananchi wa Niger, wanasema kiongozi wetu, mbona siku zote ulitutawala hatujawahi kukupinga? Mbona siku zote ulitutawala hatujawahi kusema? Ukiona mpaka leo tumesema, ujue njia zako zimepotoka. Bwana ameona njia zako zimepotoka. Kwa hiyo ni kipindi cha mabadiliko. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Watawala wa Afrika na dunia nzima lazima wajue kutawala mabadiliko. Saa ambapo Mungu analeta mabadiliko, anawafungua vinywa hata wale ambao halikuwa hawajui kusema, hata wale waliokuwa hawajui kuongea wanaongea. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia punda, alimwambia Balaamu, njia zako zimeonekana kwamba zimepotoka, ndio maana nikaruhusu mabadiliko. Nilikwambia wiki iliyopita, dhambi yako inaweza ikawa kichocheo cha mabadiliko kwenye ndoa yako. Dhambi yako inaweza kuwa kichocheo cha mabadiliko kwenye kanisa lako. Dhambi yako kama mtawala inaweza ikawa ndiyo sababu ya kuleta taifa kuwa kwenye mabadiliko. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sio kuwaua wananchi wako, sio kuwapiga waumini wako, ni kutawala kipindi cha mabadiliko. Glory be to God. Unaweza ukampiga mkeo, unaweza ukamkata mkono, unaweza ukamfukuza, bado hujashughulika na mabadiliko. Deal with change, change management. Hallelujah kwa mwana kondoo Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uwe na uwezo wa kutawala vipindi vya mabadiliko, lazima, hii ni muhimu sana. Ili uwe na uwezo wa kutawala vipindi vya mabadiliko, lazima uwe na uwezo wa kutafsiri hivyo vipindi, uwe na uwezo wa kuwa na tafsiri ya kimungu juu ya hiyo hali ya mabadiliko. Labda nirudie na mifano kama mitatu napokwenda kumaliza. Ili uweze kutawala kipindi cha mabadiliko kinapokuja kwenye taifa, kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye maisha yako binafsi, lazima uwe na uwezo wa kutafsiri ile hali unayopitia ya mabadiliko katika tafsiri au mtazamo wa kimungu. Ukishapotoka ukatafsiri ile hali ya mabadiliko katika tafsiri nyingine zozote nje na tafsiri ya kimungu, mabadiliko yatakushughulikia. Bwana asifiwe sana. Tuanze na mfano wa kwanza. Njoo Ayubu vis-a-vis mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu hakuamini kama mabadiliko yametokea kwenye familia yao. Hakuamini kwamba alikuwa na watoto, sasa hana watoto tena. Hakuamini. Hakuamini kwamba alikuwa na mifugo, sasa hana mifugo tena. Hakuamini kwamba alikuwa na nyumba nzuri, sasa nyumba hazipo tena. Ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko. Hakuamini kwamba alikuwa na mume mwenye afya, mume mwenye afya, lakini sasa ana mume aliyodhoofika. Hakuamini. Kwa hiyo alipoiangalia ile hali, hakuamini kwamba alikuwa na uchumi imara, sasa uchumi umeporomoka. Na nataka nikwambie, vipindi hivi vinapita karibu kwa kila mwanadamu. Kuna kipindi utakuwa una afya njema, kuna kipindi afya yako itatetereka. Kuna kipindi uchumi wako utakuwa strong, kuna kipindi uchumi utatetereka. Kuna kipindi vitu ulivyokuwa navyo, kuna kipindi utavipoteza. Ni vipindi vinapita kwenye maisha ya watu. Kuna kipindi ulikuwa unakaa nyumba ya vyumba vitatu, kuna kipindi utarudi nyumba ya chumba kimoja. Kuna kipindi ulikuwa unakaa nyumba ya chumba kimoja, kuna kipindi utaenda ya room tatu. Ni mabadiliko, mtu wa Mungu, ni mabadiliko. Unachotakiwa ni kutafsiri hiyo hali katika tafsiri ya kimungu.
Sasa mke wa Ayubu alitafsiri ile hali sio kwa mtazamo wa kimungu. Maana yake tafsiri inakutengenezea mtazamo na mtazamo unakutengenezea msimamo. Chukua hiyo siku zote. Tafsiri inakutengenezea mtazamo. Unapomwangalia mchungaji wako, unapomtafsiri, itakutengenezea msimamo juu ya mchungaji wako. Itakutengenezea mtazamo juu ya mchungaji wako, na ule mtazamo ndio utakaokutengenezea msimamo. Na baki kanisani au naondoka. Tuko pamoja? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo angalia sana ni nini kinahusika katika tafsiri ya tukio lililokutokea kanisani kwenu, kwenye ndoa yako, kwenye taifa, mahali popote. Sasa mke wa Ayubu akatafsiri hali iliyokuwa inaendelea kwenye familia yao kwamba Mungu hawapendi, ndio maana ameruhusu hayo. Akatafsiri kwamba Mungu hawezi kushughulika na ile hali. Akatafsiri kwamba Mungu ni mkatili, Mungu hana huruma. Kama angekuwa na huruma, angeachaje mme wake apate mateso namna ile? Angeachaje yeye apoteze watoto? Angeachaje nyumba yake ila iharibiwe? Angeachaje mifugo ipotee? Huyu ni Mungu gani? Hana huruma, hana huruma. Matokeo yake ile tafsiri ikamtengenezea mtizamo ya kwamba Mungu si Mungu mwenye huruma, na ule mtazamo ukamtengenezea msimamo, na msimamo wake ulikuwa ni kumtukana Mungu aliye hai. Ndiyo maana akapiga hatua, akamwendea mumewe, akamwambia Ayubu, mpaka sasa bado unashikamana na utimilifu wako. Maana yake bado unamwabudu huyu Mungu aliye hai, bado unajiita wewe mlokole, bado unamcha huyu Mungu aliye hai aliyeruhusu haya yote haya. Huyo ni Mungu gani huyo? Mkufuru ukafe umalize shughuli, mkufuru ukafe. Nataka kusema namna hii, kuna watu wengi kwa sababu ya matatizo wanayopitia kwenye ndoa zao, wamemuona Mungu kama ni katili, wakatengeneza mtazamo huo, mtazamo ukatengeneza msimamo wa kumkataa Mungu aliye hai. Kuna watu kwenye kanisa wamekuwa na mtizamo tofauti, wakatengeneza msimamo, wakaondoka kwenye kanisa, leo hii wanajuta. Kuna watu wamekuwa na tafsiri potofu ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yao, wakatengeneza mtazamo tofauti, mtazamo ukawatengenezea msimamo ambao leo wanajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Lakini muangalie Ayubu. Ayubu anaangalia ile scenario yote. Alafu anaiangalia ile scenario, anaitafsiri yale mabadiliko katika mtazamo wa kimungu. Anasema kwamba japo haya yote yametokea, lakini ninachojua ni kwamba mtetezi wangu yu hai. Glory be to God. Maana yake siwezi kuyumba. Nimedhulumiwa kwenye ndoa na mume wangu, nimedhulumiwa kwenye ndoa na mke wangu, lakini siwezi kuyumba. Mtetezi wangu yu hai. Come on, mtetezi wangu yu hai. Hiyo tafsiri ilimtengenezea mtizamo, na huo mtizamo ulimtengenezea msimamo wa kutokuondoka kwa Mungu aliye hai. Come on, yuko wapi mtu anayeweza kutafsiri magumu yanayompata kwenye ndoa yake, magumu yanayompata kwenye utumishi wake kwa tafsiri ya kimungu, ili kumtengenezea mtazamo utakaotengeneza msimamo kwenye maisha yake? Glory be to God. Ukikosa hapo, tumekupoteza. Tumekupoteza. Ayubu anasema ninachojua mteteaji wangu kwenye ndoa yangu yuko hai, hata kama naumia. Ninachojua mteteaji wangu kwenye utumishi huu yuko hai. Ninachojua mteteaji wetu kwenye taifa yuko hai. Alafu anasemaje? Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Oh, sitaacha kumwabudu. Come on. Yuko wapi? Maanake watu wengi sana wanaopita kwenye nyakati kama hizo wanakuwa wanagombana na Mungu, Wanaacha kuja kanisani, wanaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Mabadiliko yasikufanye uwe na msimamo wa kugombana na Mungu. Ayubu akasema jina la Bwana libarikiwe. Glory be to God. Biblia inasemaje? Mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri kuliko mwanzo wake. Glory be to God. Inawezekana haya matatizo unayoyapitia kwenye ndoa yako yanakuzuia usifikie hatima yako, kwa sababu hatima iliyo mbele ni nzuri kuliko machungu unayoyapitia. Hatima iliyo mbele ya huduma yako ni nzuri kuliko machungu ya umeme mnayoyapitia. Hatima iliyo mbele ni nzuri ya taifa kuliko machungu tunayoyapitia. Glory be to God. Lakini yuko wapi mtu anaoweza kutafsiri hali ya sasa kwa tafsiri ya kimungu? Usitafsiri kesho yako kwa matatizo unayoyapitia, utapotea mtu wa Mungu. Mruhusu Bwana akupe tafsiri iliyo njema, akutengenezee mtazamo sahihi ili uwe na msimamo unaoeleweka. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukitafsiri hali yako ya sasa kwa tafsiri zako mwenyewe, huwezi kufikia hatima yako. Kwa sababu gani? Hii hali inakupa hofu. Mabadiliko yanaleta woga na mashaka, kwa sababu yanakuzuia usiwe kile ambacho Mungu anataka uwe. Ili ufikie kwenye kile ambacho Mungu anataka uwe, lazima ujue kutawala mabadiliko. Ukiwa na hofu, ukiwa na woga, hutakuwa kile Mungu anachotaka uwe. Matokeo yake utakuwa kile ambacho Mungu hajataka uwe. Kwa sababu hiyo hutafikia destination yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Chukua hiyo, chukua hiyo. Ukishaona hofu, mashaka, woga, saa ya mabadiliko, maana yake hatima yako iko mashakani. Huwezi kufika kule unakokwenda. Ndio maana wale watu walisemaje? Wamefika bahari ya Shamu, wanakuta mabadiliko. Hawakufikiri tena kuendelea mbele. Walitafuta mtu ili awarudishe tena wapi? Misri. Wakasema turudi, turudi, turudi. Kurudi sio solution. Anawaambia songeni mbele, bado mnahitaji kufika kwenye hatima yenu. Oh, niko hapa kumweleza mtu mmoja kwa neno la Bwana kwamba ndoa yako hapo ilipofika sio pake. Kuna hatima iko mbele. Huduma yetu ina hatima njema kule mbele. Taifa letu lina hatima njema kule mbele. Maisha yako hatima yake ni njema kule mbele, maana Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema. Glory be to God. Hata kama unanyanyaswa na mmeo, hata kama unanyanyaswa na mkeo, lakini Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema. Oh, yeye ndio aliyobeba hatima yetu. Tawala mabadiliko, tawala mabadiliko. Uwe na tafsiri njema, uweze kuwa na mtizamo mzuri, ili mtizamo ukujengee msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano wangu wa pili, muangalie mama Msamaria. Mama Msamaria alikuwa ni mtu anayeabudu kutoka kwenye misingi ya ibada za baba yake, na hizo type za ibada zilikuwa viongozi walikuwa hawasumbuki. We uwe mlevi, uwe mchawi, we njoo tu abudu, nenda zako. Kwa hiyo mama Msamaria alikuwa comfortable alipokutana na Yesu. Unajua kuna watu ukikutana nao ni sign, ni ishara ya mabadiliko. Yaani kama uko rohoni unakutana na mtu namna hii, una sense tayari ni sign ya mabadiliko. Kwa hiyo alivyokutana na Yesu tu namna hii, tayari mazingira yakawa yanafanya nini? Yanabadilika. Akamwambia mama Msamaria kwanza alikataa kabisa kumruhusu Yesu afungamane naye. Yesu amemuomba maji, akamwambia hakuna, sisi hatuchangamani na Wayahudi, na kupaje maji? Yesu akamwambia, laiti ungalijua kwamba ni nani akuombaye maji, ungalimuomba yeye, kwa sababu yeye anayo maji yaliyo hai. Wakaenda, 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 wakaenda. Unajua mama Msamaria akamwambia Yesu kwamba ninyi mnasema mahali sahihi pa kumwabudu Mungu ni huko Yerusalemu, na sisi tunamwabudu Mungu katika milima ile. Inawezekanaje mimi kwenda huko? Yesu akamwambia, sikia, saa ya mabadiliko inakuja, nayo imeshafika, kwamba hamtamwabudu Yerusalemu, lakini wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko. Unajua, mama Msamaria aliposikia statement zile, unajua akaanza kuyatawala mabadiliko, akakubali mfumo tofauti wa ibada. Alipokubali mabadiliko ya mfumo wa ibada, unajua badiliko lilitokea kwenye maisha yake, na badiliko lilipotokea kwenye maisha yake, come on, akaanza kugusa wanajamii, akatoka na kuambia wengine, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote, nimekutana na mtu aliyenieleza mambo yangu yote. Kama angekataa mabadiliko akasema, oh, mfumo wetu wa ibada ni ibada za baba zangu, ni dini ya wazazi wangu, asingeweza kubadilika. Na kama asingeweza kubadilika, asingeweza kugusa maisha ya wananchi wengine. Nataka nikwambie namna hii, uko kwenye ndoa miaka 20, miaka 10 na kitu, hujaweza kugusa maisha ya mkeo, hujaweza kugusa maisha ya mmeo, ni kwa sababu hujaruhusu mabadiliko ya kimfumo ya ibada, kwa sababu ibada, mfumo wa ibada ndio unaobadilisha maisha ya mtu. Mama Msamaria alikataa, akasema mimi nina mfumo wa ibada wa baba zetu, ni dini ya zamani, ni dini kongwe, lakini haikuwa imeleta mfumo wa mabadiliko kwenye maisha yake. Kwa nini mke wako haoni mabadiliko? Kwa nini mumeo haoni mabadiliko? Kwa nini jirani yako haoni tofauti tangu ulipomwamini Yesu? Ni kwa sababu umekataa kutawala mabadiliko. Ni kwa sababu hujaruhusu mfumo wa mabadiliko ya ibada ndani yako, ambao utabadilisha namna unavyofikiri, ambao utabadilisha namna unavyowaza, na matokeo yake utagusa maisha ya mkeo, na matokeo yake utagusa maisha ya watoto wako, na matokeo yake utagusa maisha ya jamii. Glory be to God. Ndio maana unaweza ukakuta wewe ni mchungaji, lakini ni mchungaji kanisani, watoto wako hawanufaiki na tabia yako kama mchungaji. Wewe ni mzee wa kanisa, lakini ni kanisani tu. Ukishatoka hapo, unajua mwenyewe maisha yako. Kwa sababu gani? Umekataa mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kimfumo wa ibada. Kwako wewe ibada ni kanisani na sio nyumbani kwako. Kwako wewe ibada ni kanisani na sio barabarani. Ndicho alichokuwa anafanya mama Msamaria. Akiingia kanisani mtakatifu, akitoka kinywa chake kimejaa uasherati na matusi na ukahaba. Akiingia kanisani mtakatifu, akitoka nyumbani kwake wanaume sita. Yesu anasema hiyo hali lazima ibadilike, lazima ibadilike. Mungu haabudiwi kwenye jengo, anaabudiwa rohoni. Ndio maana ukiwa kazini unamwabudu Mungu aliye hai. Ukiwa kwenye kibanda chako unauza biashara unamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu mabadiliko ya mfumo wa ibada ndiyo yatakayoleta mabadiliko ya tabia yako. Kama mfumo wa ibada kwako haujabadilika, huwezi kuwa na mabadiliko kwenye maisha yako. Na kama maisha yako hayajabadilika, huwezi kugusa majirani zako, huwezi kugusa watoto wako, huwezi kugusa mkeo, huwezi kugusa mumeo, huwezi kugusa mtu yoyote. Kwa nini? Umekataa change management. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudia somo hili, ngoja niende mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho tunamwangalia mwana mpotevu na baba yake. Mabadiliko. Mwana mpotevu alikuwa kwenye nyumba ya baba yake. Ikaja kipindi akatoka akawa peke yake. Mwana mpotevu alipokuwa peke yake, alikuwa kwenye kipindi cha kucheka kwa sababu alikuwa ana urithi kutoka kwa baba yake. Akawa anacheka bila shukrani. Akacheka na makahaba, akacheka na walevi, hakumuhusisha Mungu, hakumuhusisha baba yake. Ghafla, sema ghafla. Kipindi cha kucheka kikatoweka, kikaingia kipindi cha kulia. Mabadiliko. Wale aliokula nao makahaba hawako tena. Wale aliokula nao marafiki hawako tena. Inawezekana unapita kwenye kipindi cha kilio kama mwanaume, kwa sababu saa ya kucheka uliamua kucheka na makahaba ukaacha mke wako. Saa ya kucheka uliamua kucheka na makahaba ukaacha watoto wako. Saa ya kucheka uliamua kucheka na wanaume wengine ukaacha mme wako. Oh, ghafla kimeingia kipindi cha kulia. Kimeingia kipindi cha kulia. Lakini mwana mpotevu hakulia bila matumaini. Alitafsiri ile hali yake ya kilio Tafsiri ya baba yake. Alimtazama baba yake, alafu akatafsiri mazingira yake, akasema baba yangu ni baba mwenye huruma. Baba yangu ni baba mwenye msamaha. Baba yangu ni baba mwenye upendo. Baba yangu ni baba mwenye kila kitu. Unajua, alipopata tafsiri hiyo, tafsiri ikamtengenezea mtazamo wa baba yake. Akamuona baba yake kwamba ni mwenye upendo, akamuona kwamba baba yake kwamba ni mwenye huruma, akamuona kwamba baba yake sio bandidu fulani hivi. Ule mtazamo ukamtengenezea msimamo, msimamo ukamwambia ukamfanya aseme nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Come on, na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Unajua, akaondoka akaenda. Kilichompa ujasiri wa kwenda nini? Ni tafsiri iliyomtengenezea mtazamo, mtazamo uliomtengenezea msimamo. Inawezekana uliondoka kwa mkeo, inawezekana uliondoka kwa mmeo, inawezekana uliondoka kwa wazazi wako, lakini mtazame Mungu aliye hai. Inawezekana umekwenda mbali na Mungu, lakini mtazame Mungu aliye hai kama baba mwenye huruma. Mtazame Mungu aliye hai kama baba mwenye rehema. Mtazame Mungu aliye hai kama baba mwenye uwezo wa kukupokea tena. Oh, ukishakuwa na huo mtazamo utamwambia baba, nimekuja, nilimkimbia mke wangu sawa, lakini nimeona huruma zako. Nilikimbia familia yangu sawa, lakini ninabadilika. Mtazamo unakutengenezea msimamo. Msimamo, oh Jesus. Ukiona umekosa msimamo, umekosa mtazamo. Ukiona umekosa mtazamo, umepoteza tafsiri ya hali unayopitia. Mwangalie Adamu na Hawa. Wao walipotenda kosa, walitafsiri ile hali na kumuona Mungu kama bandidu fulani, na kumuona Mungu kama mkatili fulani, na kumuona Mungu kama mtu asiyesamehe. Matokeo yake iliwatengenezea mtazamo huo, wakamba Mungu ni katili. Matokeo yake wakatengeneza msimamo wa kwenda mbali na Mungu. Nataka nikwambie namna hii. Tafsiri ulionayo juu ya mkeo au mmeo, kwamba mme wangu ni katili, kwamba mme wangu hana huruma, kwamba mme wangu, itakutengenezea mtazamo, na ule mtazamo utakutoa katika ndoa. Mtazamo ulionao kwenye hali unayopitia juu ya mmeo au juu ya mkeo, kwamba mke wangu ni katili, mke wangu sijui ana maneno maneno, mke wangu, bila kutafakari yale maneno yamebeba nini, yana faida gani kwa ajili ya maisha, bila kutafakari, ule mtazamo utakutengenezea msimamo, na mwisho wa siku utamwacha huyo mwanamke. Ukishakuwa na tafsiri tofauti ya mambo yaliyotokea kanisani, ukaonywa, ukafikiri kwamba kwa kuonywa basi mchungaji hakupendi, watu wote wanakuchukia, ukawa na huo mtazamo, hiyo tafsiri itakutengenezea mtazamo, huo mtazamo utakutengenezea msimamo na utajitenga na wenzako. Lakini muangalie baba wa mwana mpotevu. Baba na yeye saa mwana mpotevu anarudi. Biblia inasema alipomuona toka mbali kwamba yule ni mwanae, baba alimkimbilia, akaenda akamkumbatia namna hii, akaanza kumbusubusu. Ni kitu gani kilichomfanya baba afanye namna ile? Ni tafsiri. Baba alitafsiri mtoto wake katika tafsiri ya kimungu kwamba huyu mtoto amepotea tu, huyu mtoto anatakiwa kuhurumiwa, huyu mtoto anatakiwa kuelekezwa, huyu mtoto anatakiwa kufundishwa. Alipokuwa na tafsiri ile, ile tafsiri ikamtengenezea mtazamo kwamba mtoto wake lazima ampokee, lazima amrejeshe. Ule mtazamo ukamtengenezea msimamo wa kumkubali mtoto wake. Biblia inasema akakimbia namna hii, akamkumbatia, japo mtoto wake mkubwa alichukia, akamwambia baba, kwa nini umempokea huyu? Mimi niko hapa siku zote, hujanifanyia haya yote. Baba akamwambia, mwanangu, umepata wapi hiyo tafsiri mbaya? Ndio maana umekuwa na mtazamo mbaya, ndio maana unakuwa na misimamo mibaya, kwa sababu ndugu yako Patikana, alikuwa hayupo, sasa amerudi. Alikuwa sijui hivyo, lakini tumemuona, tunafurahi pamoja naye. Nataka nikwambie namna hii, huyo mume wako haijalishi amefanya mambo gani, tafsiri ya kimungu itakueleza huyo ni mwenye dhambi tu, huyo ana kiburi tu, anahitaji kusaidiwa tu, anahitaji kuhurumiwa tu, anahitaji kufundishwa tu. Atakaporudi utamwambia nenda huko huko, utamwambia wewe ni mume wangu tu, ninalia kwa matumaini, umeniumiza moyo wangu, lakini sina mwanaume mwingine, ninabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu aliye hai, ninaheshimu agano langu na Mungu. Rudi mme wangu, rudi, rudi mke wangu, rudi, kwa sababu wewe utabaki kuwa mke wangu, hata kama ulinitukana, hata kama ulinidharau, lakini wewe unahitaji huruma za Bwana, wewe unahitaji rehema za Bwana, wewe unahitaji kufundishwa na Bwana, wewe unahitaji nguvu za oh, rudi mke wangu, rudi mke wangu. Unajua utamkumbatia namna hii. Oh, hapo utakuwa umetawala change. Change management. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama Yesu angekuwa na tafsiri potofu juu ya Peter, leo Peter tusingekuwa naye. Kwa sababu Peter alimkana Bwana wake sio mara moja. Yaani kuonyesha kwamba sio bahati mbaya, ni mara tatu. Ni mara tatu. Kuonyesha kwamba alikusudia, sio bahati mbaya. Mara moja tu ungesema ah, hiyo alipitiwa. Hiyo alipitiwa. Mume wako amekusaliti mara ngapi? Yesu mara tatu. Wenye waume zao na wenye wake zao. Mke wako kakusaliti mara ngapi? Wewe mwenyewe unajua. Watoto wako wamekusaliti mara ngapi? Yesu alisalitiwa mara tatu, lakini bado tafsiri yake ilikuwa inamwambia kwamba huyo ni mwenye dhambi, dhambi ndio inamsumbua. Huyo Petro anahitaji msaada. Huyo Petro anahitaji huruma. Petro anahitaji kupendwa zaidi. Petro anahitaji kuwekwa karibu zaidi. Ndio maana macho yalipogongana tu namna hii, macho ya Yesu ni ya huruma, ni ya huruma. Petro alipoangaliwa namna hii, unajua akapata huzuni yenye kutawala mabadiliko, akalia kwa uchungu, akalia kwa uchungu. Nataka nikwambie namna hii, sio lazima umsemeshe mke wako kwa ukali, sio lazima umsemeshe mme wako kwa ukali. Wakati mwingine jicho tu lile la huruma namna hii linatosha kupenyesha ndani hisia zako na kumwambia mama, nimekuvumilia na bado nitaendelea kukuvumilia. Nachotaka sio nafurahia makosa yako sana, ndio maana sisemi, lakini nataka ubadilike, lakini nataka umheshimu Mungu wako. Mwanaume wangu, mwanaume, sio kwamba nafurahia unachokitenda ndio maana niko hapa ndani, ni kwa sababu ya heshima ya Mungu aliye hai. Mungu amekupa neema na wakati kwa ajili ya kubadilika. Watoto wangu, sio kwamba siwapigi kwa sababu nawaogopa, sio kwamba siwaambii kwa sababu nawaogopa. Oh, jicho langu la huruma liwaeleze kwamba mimi ni mzazi ninaowapenda, ninataka mbadilike, ninataka mjifunze, ninataka muelewe, msiuchukulie poa huruma zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angesema ili limeshanisaliti mara tatu, ni makusudi, acha liende zake, leo tusingekuwa na waraka wa Petro. Kusaliti kwa Petro, kumsaliti Yesu Kristo kulikuwa kunazuia hatima ya Petro, lakini Yesu aliona, sema hapana, lazima ufike hatima yako. Inawezekana kama hujamsaliti mumeo au mkeo au mwingine yoyote, umemsaliti Mungu aliye hai. Wewe unajua kwenye mawazo yako, kwenye matendo yako, kwenye utumishi wako umemwangusha Yesu Kristo, sio mara moja. Lakini Yesu yuko tayari kukwambia njoo, kwa sababu tafsiri alionayo juu yako wewe mtu mwingine yoyote hana, kwamba anaiona hatima yako. Ili ufikie hatima yako, rudi kwa Baba. Change management. Petro angeweza kuona aibu, maana watu walimzomea, liangalie hilo, lilijifanya linahubiri, Lilijifanya liko karibu sana na Yesu, kiko wapi sasa? Mbona tumeona amemkana Bwana wake. Maneno yalikuwa mazito mazito mazito. Petro asingeweza kumanage change, lakini Petro alimanage change. Petro alitawala mabadiliko, akasema sijali watu watakavyonitafsiri, sijali watu watakavyoniongelea, lakini ninachojua nimepewa nafasi ya kurudi kwa Bwana. Nataka nikwambie namna hii, haijalishi watu wanakuzomea kiasi gani jinsi ulivyomkana Yesu Kristo, haijalishi watu wanasema nini, lakini tawala hayo mabadiliko ya kwamba ni kipindi ambacho watu wanakuzomea sawa, ni kipindi ambacho watu hawakuelewi sawa, ni kipindi ambacho watu watasema ya kwao sawa, lakini Yesu ametoa rumu kwako kwamba tawala mabadiliko. Sema Baba, ninakuja kwako, nilikukana sio mara moja, wewe unajua, ni mara mbili, ni mara tatu, ni mara nne, ni mara tano, lakini ninatawala mabadiliko. Leo ninakuja kwako. Oh, maana umeniona toka mbali, umeniona toka mbali. Wema wako umeniita, fadhili zako zimeniita, huruma zako zimeniita, nami nimekuja kwako, e Bwana, nipokee. Haleluya kwa mwana kondoo. Usiogope mabadiliko, hata kama watu wanakuzomea namna gani. Oh, tawala mabadiliko, ni kwa manufaa yako na kizazi chako. Ninapomalizia, Paulo anasema nini kwenye neno la Mungu? Anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mistari ya kule mwisho mwanzo anasema nimejifunza kulala na njaa na nimejifunza kushiba, nimejifunza kudharauliwa na nimejifunza kuheshimiwa, nimejifunza sijui kuwa navyo na kutokuwa navyo, katika hali zote. Katika hali zote amepata kitu cha kujifunza. Kwa sababu gani? Alitawala mabadiliko. Alafu anasema hivi, nayaweza yote. Maana yake naweza kuwa kwenye vipindi vyote, sio kwa nguvu zangu mwenyewe. Naweza kuwa kwenye kipindi cha kulia katika nguvu zake yeye ananitia nguvu. Naweza kuwa katika kipindi cha kucheka nikiwa pamoja na yeye ananitia nguvu. Naweza kuwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Ndio maana anasema nimejifunza kushiba na nimejifunza kuwa na njaa. Na ndio maana tunapokuwa na mifungo inatuandaa kwa mazingira yote, kwa mazingira yote, kwa mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe. Next week tunaanza mfungo wetu. Hapa nimewaacha mmerelax sana sana sana. Sasa tunakwenda kazini, kwa sababu utaona wiki ijayo kama Mungu ataniruhusu kuzungumza somo ambalo amenipa, jinsi ambavyo maombi yanakusaidia sana kufanya wewe upungue na Mungu aongezeke kwenye maisha yako. Wengi wetu sisi tumeongezeka sana, afu Yesu amepungua kwenye maisha yetu. Mke wangu akiona, anaona kiburi changu namna hii, anaona ujuaji wangu namna hii, lakini hamuoni Yesu aliye hai. Maombi ya kufunga yatafanya mimi nipungue, alafu Kristo aongezeke. Glory be to God. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nahitaji mtu mmoja mwenye kutafakari. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Mwenye kutafakari kama mwana mpotevu alipo tafsiri situation yake, situation ile ilimtengenezea mtizamo, ule mtizamo ukamjengea msimamo, msimamo ambao ulimpeleka kwa baba yake. Msimamo ulimpeleka kwa baba yake. Petro alipata tafsiri ya huruma za Mungu, akapata mtazamo uliomtengenezea msimamo, ukamrejesha kwa Yesu Kristo. Mungu ametuletea somo hili kwa manufaa yetu na vizazi vyetu. Usichukulie poa. Mimi huwa mahubiri haya nayoyahubiri hapa, nikirudi nyumbani huwa nayasikiliza tena. Nikishayaweka kwenye YouTube wakati mwingine naingia tena nasikiliza tena, na napata vitu vingi vya kujifunza. Oh, mtu wa Mungu, inawezekana uko hapa, vipindi vya mabadiliko vimeleta hatari kwenye maisha yako, badala ya kuleta utulivu, badala ya kukupa neema ya kujifunza kitu fulani. Hebu sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Nataka wote hapa tuje hapa mbele. Nahitaji kumuona mtu anayeweza kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, vipindi vya mabadiliko vimekuwa shubiri kwenye maisha yangu. Vipindi vya mabadiliko vimepeleka kwenye uangamizi kwenye maisha yangu, Lakini leo nahitaji Baba Mtakatifu unisaidie. Sogea mbele, sogea mbele. Nahitaji Baba unisaidie. Nyosha mikono yako, funika macho yako. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Wote tunakimbia kwenye madhabahu ya Bwana. Wote tunahitaji msaada wa Mungu aliye hai. Kama umekuja kanisani, maana yake unamhitaji Mungu, unahitaji nguvu zake ili akusaidie kwenye vipindi vya mabadiliko. Yes.
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
Yes.
E Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima. E Bwana,
Mwambie Bwana akuinue. Yes. Milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, nisimame, nipande milima yote. Hebu nisikilize kabla tujaendelea na wimbo. Inawezekana kuna mtu amehusika kukuletea mabadiliko kwenye maisha yako. Amehusika kukuingiza kwenye mabadiliko ya kulia. Amehusika kukuingiza kwenye mabadiliko ambayo yameumiza na kusononesha moyo wako. Nenda mbele za Mungu mwambie namuachilia. Nenda mbele za Mungu mwambie ninamsamehe. Nenda mbele za Mungu mwambie namtoa moyoni mwangu. Tunapoendelea na wimbo huu na kumwambia Bwana nipandishe, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako kwa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, oh, gusa moyo wangu, gusa fahamu zangu, niwe na tafsiri sahihi ya yale yanayotokea kwenye maisha yangu. Mtu wa Mungu, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Vinginevyo unaweza kuja kufanya tukio la kutisha, unaweza kuja kufanya tukio la kutisha likashangaza watu kwa sababu umeshindwa kutawala mabadiliko. Yes.
Nipande
Twende imba mbele za Bwana.
milima yote.
Yes.
E Bwana unipandishe,
E Bwana, yes.
Niinue kwa imani,
Nisimame pande milima yote. Ni wakati wako na Bwana.
E Bwana
Unipandishe, E Bwana, uniinue kwa imani. Naona Roho Mtakatifu anagusa maisha ya watu. Yes. Roho Mtakatifu anagusa fahamu na fikra za watu. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea fikra zako, ombea fikra zako. Taratibu, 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 taratibu. Waimbaji, taratibu, taratibu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea fikra zako zinazotafsiri hali, fikra zako zinazotafsiri mambo, ambazo zinakutengenezea mtazamo, zinakutengenezea mtazamo ambao unajenga msimamo. Ombea nafsi yako, nenda mbele za Bwana. Nahitaji kuona mtu anayemlilia Bwana na kumwambia Bwana, nisaidie fikra zangu, nisaidie ninavyotafsiri mambo, nisaidie ninavyotafsiri mambo na kuyaona mambo. Oh, nguvu za Mungu ziko mahali hapa sasa, zinamvusha mtu mmoja mahali alikokwama, zinamvusha mtu mmoja mahali alikokwama, zinamvusha mtu mmoja mahali alikokwama. Shetani ametaka ukwame mahali hapo ili usione hatima yako, lakini Roho Mtakatifu amekataa. Leo anakuvusha, leo anakuondoa katika mkwamo Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pambana, pambana, pambana. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Pambana maisha, pambania maisha yako. Hakuna atakayepambania nafsi yako isipokuwa wewe mwenyewe. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia nguvu za Mungu mahali hapa e Bwana. Ninaachilia nguvu za Mungu mahali hapa e Bwana. Nguvu za Mungu e Bwana zikafungue fahamu za watoto wako, zikafungue nafsi zao kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za giza zilizofunga ufahamu wako kwamba usiwe na tafsiri ya kimungu kwenye matukio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka malango ya giza kwa jina la Yesu, toka malango ya giza kwa jina la Yesu, toka pepo kuzimu kwa jina la Yesu, toka, achia ufahamu wake, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia neema ya Mungu juu yako, ninaachilia neema ya Mungu juu yako. Oh, Bwana akafungua ufahamu wako, Bwana akakupe tafsiri njema ya mambo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo kwenye maisha yako kinachozuia usifike kwenye hatima yako, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka malango ya giza, achia maisha yake, achia hatima yake. Mapepo majini, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia biashara zake, toka, achia hatua zake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu amekufungua mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Fahamu zako zikafunguke, fahamu zako zikafunguke, hatima yako ikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akakupe tafsiri njema ya mambo, akakutengenezea misimamo itakayokujengea mitazamo ya kimungu kwa damu ya mwana kondoo. Toka malango ya giza, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia hatima ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia hatima ya maisha yake. Malango yanafunguka, malango yanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Pepo, jini, mizimu mlioshika hatima yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwenye akili zake, toka kwenye ufahamu wake, toka kwenye maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya mwana kondoo, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, funga virago, haya, funga virago, haya, funga virago. Moto huo, moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Hayo majini yaliyoshikilia hatima yako, yaliyoshikilia fahamu zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya safari, haya safari, haya safari, toka kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka malango ya giza, toka malango ya giza, toka malango ya giza, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya mwana kondoo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zako zikafunguke, maisha yako yakafunguke, Baba akakufikisha kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, toka malango ya giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba akakupe neema ya kutawala kila mabadiliko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia neema ya Mungu juu yako, ninaachilia uwezo wa Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akatengeneza ufahamu wako uweze kuwa na tafsiri sahihi, uweze kuwa na tafsiri njema kila uharibifu unaotokea kwenye vipindi vya mabadiliko kwenye maisha yako. Oh, hayo majini, mizimu, mapepo, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia ndoa yake, achia.
Achia mipango yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako e Bwana. Ninaachilia neema yako e Bwana, bariki watoto wako, mpe Bwana hekima na maarifa, nguvu zako zikamjilie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo uwezo wako ukawe juu yake katika jina la Yesu, ukampe kutawala vipindi vya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mtetee mtoto wako, Baba, mfungue mtoto wako kila alipokwama, ukamvushe, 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 ukamvushe na kumtetea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, kila mtanziko kwenye maisha yake Baba, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Oh Bwana, mkwamue mahali alipokwama, muondoe mahali alipokwama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mizimu, ninaharibu nguvu wa giza, malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, ninakuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo, kuzimu, majini, mashetani yanayomkwamisha binti huyu, yanayomkwamisha binti huyu leo kwa jina la Yesu Kristo, achia ufahamu wake, achia maisha yake, achia mwenendo wake, achia utumishi wake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu amekufungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo juu yako, moto wa Yesu Kristo juu yako, moto wa Yesu Kristo juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa uwezo wako. Ninaomba mvushe mtoto wako, ninaomba mvushe mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Muondoe mahali alipokwama, neema yako iwe juu yake, baraka yako iwe juu yake, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Yes.
Ukiwa umefunika macho yako, tafakari Mungu wako. Mungu wetu anaweza kutenda zaidi ya tunavyomuomba. Anaweza kutenda zaidi ya tuwazavyo. Umewaza, umeumiza kichwa, itakuwaje? Nitafanyaje? Itakuwa vipi? Mchana wa leo, hebu watoto wangu tumtazame Mungu kama Mungu anayeweza. Tumtazame Mungu wetu kama Mungu asiyeshindwa. Kuna neno gumu gani ambalo Mungu analishindwa kwenye maisha yetu? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni kitu gani kinaweza kumshinda? Oh, yeye ni Baba asiyeshindwa. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umetawala na kugusa moyo wa kila mmoja mmoja, e Bwana. Asante kwa kuvunja vifungo na nguvu za giza ambazo Bwana zilikuwa zimezuia hatima za watu wako, Mfalme wa Falme. Tumejawa na tafsiri potofu, tumejawa na misimamo potofu, tumejawa na mitazamo potofu, lakini leo tunakushukuru e Bwana kwa jinsi ambavyo kwa neno lako umetufungua, kwa Roho wako umetuweka huru, kwa nguvu zako o Bwana umetuweka huru. Asante kwa uaminifu wako. Ninawapeleka watu wako e Bwana kwa uhuru wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Majini na mapepo hayana mamlaka ya kuleta mateso tena kwenye maisha yao. Wanaondoka wakiwa watu waliofunguliwa, wanaondoka wakiwa watu walio huru. Endelea kufanya kazi katika fahamu zao. Roho Mtakatifu, endelea kufanya kazi katika mioyo yao. Neno hili ukaligonge muhuri kwenye mioyo yao, lisitoke e Bwana. Walalapo vitandani vyao wakatafakari kweli hii, wanapotembea njiani wakatafakari kweli hii, wanapokuwa kwenye biashara zao wakatafakari kweli hii, kwamba leo ni siku ambayo Bwana umewavusha e Bwana mahali walipokuwa wamekwama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki na kuwalinda. Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Mungu awainulie uso wake na kuwafadhili, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.